AHMED ALLY kuelekea kutofanya vizuri kwa klabu ya Yanga kwa mechi takriban tatu zilizopita. Ikumbukwe Yanga walicheza dhidi ya Simba na kutoa suluhu ya bila kufungana, lakini pia Yanga wakaja kukipiga tena dhidi ya wababe wao. Hawa ndio ambao Yanga waliamini kuja kuchukua pointi dhidi yao ni Ruvu Shooting ambao walienda kucheza nao kule mkoani Kigoma, nao wakatoka nao suluhu, lakini pia wakaja Dar es Salaam kwa Mkapa, wakaja kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, nao pia wakalazimishwa kutoka suluhu ya bila kufungana. Ina maana ni mechi tatu klabu ya Yanga bila kufunga goli lolote. Sasa kuna kila ambacho kinazungumzwa kwamba Yanga kupoteza pointi takribani 6 kwenye michezo mitatu ni kitu kibaya sana. Kuchukua pointi 3 kwenye michezo mitatu, michezo ambayo ilitegemewa Yanga kuondoka na pointi takribani 9, lakini wakaondoka na pointi 3, wakaziacha pointi 6, kwamba ni anguko kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Sasa AHMED ALLY kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameamua kupasua yai na kuweza kuandika haya ambayo yametafsiriwa kama ni dongo kwa klabu ya Yanga. Akaandika kwamba nawashauri mscreenshot msimamo wa ligi muutunze, kuna mabadiliko makubwa yanakuja siku za usoni. Wanasimba, mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar si wa kukosa. Tukutane Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutoa mandongondongo ya kabumbu haswa pale Lupaso. Kuna shabiki akaandika kwamba semaji limesema sisi ni nani. Kuna mwingine akaandika kwamba semaji staafu la kafu linajua sana kutuma maneno kwa wapinzani, na kweli wa screenshot mapema msimamo wa ligi, sije baadaye wakatulaumu na wakasahau hizo screenshot kwamba zilikuwepo, na tuliwakumbusha kwamba keni kumbukumbu, na sasa hivi tupo kileleni. Ameandika kwamba zilishafika point 5 na zikapanda tena. Tunaomba kwanza msimamo ambao Simba ameongoza ligi msimu huu jamani. Ina maana msimu huu Simba hajakaa juu pale, si ndio? Kwani mlitaka kombe la mbuzi nyie? Simpo klabu bingwa ama mlishatoka? Semaje, tukumbushane jamani. Ameandika hivyo. Mbona pua katika kutetea ugali kabisa kiongozi, inawezekana watu wakatoa machozi yani. Yaani inawezekana mtu akanyang'anywa ndoo kuelekea msimu kuisha. Ameandika hivyo shabiki mmoja. Okay sawa. Usifanye watu wakaita press tena saa hizi jamani. Mzee wa Starlet. Okay sawa. Bana, mimi naitwa Chance TZ Mr OG, anazungumza ni mengi sana. Simba na Yanga, AHMED ALLY anazungumza mengi kwamba watu wa screenshot msimamo wa ligi kabla huko mbele hatujafika, kwa sababu huenda Simba wakaja kupindua meza kibabe, wakaja kugeuza meza kibabe na kukaa juu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu ya NBC, ikiwa sasa hivi klabu ya Yanga ndiyo ipo juu ikiongozwa, ikifuatiwa na klabu ya Simba, lakini pia Azam wanafuata pale. Na tusubiri tuone kila ambacho kitaendelea mpaka mwishoni mwa msimu huu. Bye bye.